Wingu la simanzi limegubika kijiji cha Mumbaka, eneobunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, kufuatia kifo cha msichana mwenye umri wa miaka 18 aliyefariki akiavya mimba. Baba ya msichana aliyekiri kumpeleka mwanawe kuavya mimba hiyo anajutia uamuzi wake. Moses Waweru ana mengi zaidi.
Mtoto! Nataka mtoto Anthony.
Ni kilio cha mama akisononeka kwa kumpoteza mwanawe ghafla katika njia isiyo ya kawaida.
Hapo ninaishi hapa kwa sababu ya mtoto.
Kifo cha Wilkista Adisa ambaye alikuwa mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya Shitwa eneobunge la Ikolomani kilitokea mikononi mwa daktari bandia ambaye amekuwa akiendesha shughuli ya uavyaji mimba kisirisiri. Marehemu alipelekwa kwa daktari huyo na babake aliyekuwa ameghadhabishwa na taarifa za mimba ya bintiye akiwa angali shuleni.
Mtoto aliambia baba yake, baba nisamehe, nimekosa. Nisamehe mara tano, nimekosa, lakini nikizaa mtoto nitarudi shule. Baba mtoto alijibu mtoto, unajua ni gharama gani kwa hii nyumba yenye ninaenda? Wewe ni mama yako, nitaua mtu mmoja. Nikaambia mume yangu, mtoto amekuomba msamaha, msamehe. Akaniambia sitaki kulea mtoto, nataka mtoto asome.
Inasemekana kuwa mama ya msichana alikuwa amependekeza suluhu na wazazi wa kijana aliyempachika mwanawe mimba, lakini baba akasisitiza lazima mwanawe aendelee na masomo bila kukwazwa na mimba.
Yeye ndiye anilipeleka kwa huyu, akasema huyu ni daktari, anafanya nini? Anafanya kazi. Sasa nikaona tu acha tu nipeleke mtoto.
Daktari bandia anakiri kwamba mbinu yake ya kutoa mimba alijifunza kutoka kwa daktari mwingine. Ada yake ya kufanya shughuli hiyo ilikuwa shilingi 9,500, lakini alikubali kulipa nusu yake awali.
Hiyo kazi nilianza 1993, nafanya kinyume na sheria. Hiyo tablet kuipata ni ngumu, kwa hivyo unaweza kutumia daktari fulani kutoka kwa hospitali alafu anakupa.
Kwa baba huyo imebaki ni majuto na kuomba msamaha kwa uamuzi wake uliomtia mwanawe kaburini.
Mume yangu alichukua mtoto akaenda naye huko. Sasa amenirudishia mtoto kama ameaga, nitafanyaje?
Naomba tu msamaha, nimekosa. Usilie.
Moses Waweru, Runinga ya Citizen.
We.